Siri, siri za uchawi, siri, siri za uchawi, siri za uchawi hasimuliwi jirani, siri za uchawi hazisemwi mtaani.
Koba langu la uchawi.
Baba, ninasema asante kwa ajili ya mtoto huyu. Asante Bwana kwa sababu umetenda. Asante Bwana kwa sababu umemfungua. Ninakushukuru, nasema asante kwa maana wewe ni Bwana unatuwazia yaliyo mema. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Baba ninakushukuru. Amen.
Amen.
Sikia binti, kuanzia sasa umefunguliwa, upo huru. Damu ya Yesu imekwisha kukomboa. Uwe na amani kuanzia sasa. Simama. Sasa binti yangu, kwa sababu umekwisha kukombolewa kwa damu ya Yesu, upo huru kabisa.
Vijana wangu, nimewaita hapa, kuna kitu nakihitaji. Mkanitafutie siri zilizojificha miaka mingi. Siri hizo ni dahari na dahari. Huu ni wakati wa kuzitafuta, kwa maana atakayezipata siri hizo yeye ndio atakayeamua uganga usiwepo au uchawi usiwepo. Sawa?
Katingo na Kajole, 47 ya kichawi na Sebenza.
Siri oh mama siri, siri oh mama siri.
Kuna kitu nimekuja kuwaambia, yatupaswa tukifuatilie.
Na uchawi huu mjukuu wangu, wewe utakuwa utafanya kila kitu nilichokuwa nafanya mimi. Utamiliki kila kitu, watu wote utawamiliki.
kama nilivyokuwa naamiliki mimi mjukuu wangu. Na hata hivyo, kazi yetu ya uchawi ina siri kubwa sana. Ukizingatia hilo, basi mambo yako yatakuwa mazuri. Lakini mjukuu wangu, ukumbuke na kuzingatia, ujue uchawi ni siri kubwa. Ukizingatia hilo, mambo yako yataenda vizuri mjukuu wangu. Na kukabidhi.
Ile naomba uniambie tu, kule kwenye uchawi mlikuwa mnafanya nini?
Natamani kusema lakini naogopa.
Siwezi kusema
Kwa nini huwezi kusema?
kwa sababu uchawi ni siri.
Sawa, tutafanya kama ulivyotuagiza na tutapambana kuhakikisha jambo tunalitimiza. Kwa hiyo tunaomba tukuondoe shaka kama ulivyotuamini, na sisi tutahakikisha tunatekeleza.
Sawa, fanyeni hivyo, msichelewe.
Sawa.
Na hicho kitu si kingine, ni kufahamu siri za kichawi.
Siri, siri za uchawi, siri za uchawi hasimuliwi jirani.
Hivyo basi inatupasa tuwe na muda wa kufuatilia.
Siri, siri za uchawi, siri za uchawi hasimuliwi jirani. Siri za uchawi hazisemwi mtaani. Siri, oh mama, siri.
47 ya kichawi na Sebenza. Kaswele, ni safari ya wapi tena hiyo?
Safari yangu ni kwenda kufuatilia siri za uchawi, lakini kuna jambo limeingiliana. Karibuni.
Asante. Usijali kuhusu hili. Amini mwanao atapona. Inabidi tufanye iwezekanavyo mtoto huyu apone ili tuweze kuendelea na majukumu mengine.
Sawa. Kwa maana hii kazi naona ishaanza kuwa ngumu. Itabidi tukipata kivuli cha huyu mtoto haraka iwezekanavyo.
Hii ngoma ngumu.
Kuna mwenzetu anataka kutoka katika kikundi chetu cha uchawi na yupo hatarini katika kutoa siri zetu za uchawi zinazojulikana na wachawi wote.
Ni sawa, itabidi tugawanye majukumu. Tunahakikisha huyu mtu atoe siri za kichawi.
Inabidi tupate na tudamu damu na tupajapaja.
Katinko na Kajole, hebu acheni upuuzi wenu basi.
Siri, siri za uchawi, siri za uchawi hasimuliwi jirani, siri za uchawi,
Lakini najua jinsi gani ya kufanya. Mama, usijali. Naamini kila kitu kitawezekana na wala hakuna kitakachoshindikana. Mwanao atapona. Ila kuna mambo kidogo yameingiliana. Lazima tuhakikishe tunapambania kuhusu hili.
Inabidi tuhakikishe haraka iwezekanavyo tunapata kivuli chake, la sivyo mambo yatakuwa mabaya sana.
Bila shaka, naamini kila kitu kitakuwa sawa. Mama, kuwa na imani, mwanao atapona. Ila tu cha kuzingatia, hakikisha unamuomba sana Mwenyezi Mungu, maana yeye ndo anawezesha kila kitu.
Sawa.
siri, siri za uchawi, siri za uchawi hasimuliwi jirani, siri.
Binti yangu, mimi bado hujanikamilishia kile ninachokitaka. Sawa? Mimi ninaomba tu uniambie kule kwenye uchawi mlikuwa mnafanya nini? Eh?
Hapana, siwezi kusema.
Kwa nini? Wakati nimeshakwambia kwamba ukishakombolewa kwa damu ya Yesu hakuna kitu chochote kitakachokuzuru, hakuna jambo lolote linalomshinda Mungu. Yaani mbele ya Mungu hakuna jambo gumu, kila jambo ni jepesi. Kwa mantiki hiyo, hapa tayari umekwisha kuombea kwa hiyo hakuna kitu chochote kitakachokusumbua. Labda kama bado wasiwasi, naomba tuombe tena mimi na wewe. Naomba tuombe mwanangu, mimi pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninamleta mikononi mwako binti huyu. Ninaomba ufahamu wake ukafunguliwe kwa damu ya Yesu, ili kila mizigo iliyotwishwa katika kichwa hiki ikapate kufunguliwa kwa damu ya Yesu, ikapate kutoka na kushindwa kwa damu ya Yesu. Ile damu yenye kunena mema ikanene mema juu yake binti huyu, akapate kufunguliwa katika kila anachokipitia katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa maana unakwenda kutenda sawa sawa na uaminifu wako. Ninakushukuru kwa sababu ni mwema na mwaminifu. Amen. Haya, niambie sasa.
Sawa, nitasema. Bibi, najua umeniachia uongozi, lakini kuna tatizo.
Tatizo gani hilo?
Kuna mwenzetu anataka kujitoa katika chama chetu cha uchawi, na hivi yupo karibuni kutoa siri zetu za kichawi.
Mtumbaila, nimetumwa na Bwana Kiputilo. Inahitajika haraka iwezekanavyo urudishe kivuli cha mtoto ulichochukua, la sivyo yatakukuta makubwa.
Yesu na Maria. Nahisi umejichanganya. Unanijua jina ila unijui vizuri kiundani. Mimi ndo Ntumbaila, mchawi kutokea huko Kiamba Mkumbo ukitokea Mbekenyera. Jiangalie. Maana yule mtoto unajua kabisa ni mali. Wewe kama mchawi nahisi unajua kabisa nguvu ya mtoto katika uchawi.
Ila naomba uniahidi kitu kimoja, kwamba nitakuwa salama baada ya kukwambia hayo.
Yaani kwenye hilo ondoa shaka. Hakuna jambo linaloshindikana mbele ya Mungu mwanangu. Yaani uwe na amani kwamba upo sehemu salama na sahihi.
Sisi tuliapizwa kwamba tusiseme chochote. Endapo nitasema, watanitafuta kokote kule ili waniue.
Ondoa wasiwasi binti yangu. Nimeshakwambia umechagua sehemu salama na sahihi. Hakuna chochote kitakachokusumbua kuanzia sasa. Sema tu wala usio na wasiwasi.
Sisi tukiendaga kwenye safari zetu za kichawi.
Dukani. Dukani.
Nenda kwanza kamhudumia.
47 ya kichawi inasebenza. Sikiliza nikwambie. Uchawi ni siri. Na hairuhusiwi mtu yoyote yule kutoa siri za kichawi. Endapo utatoa siri zetu za kichawi, tutakachokufanya ni halali yetu. Waite wauni.
Natamani kusema lakini naogopa. Natamani kusema nawaza takayonikuta. Hizi ni
Haya, tunaendelea na nani yetu. Niambie sasa.
Utanisamehe, siwezi kukwambia.
Kwa nini? Na ulishakubali na ulishaanza kuniambia. Nini tena?
Labda unipe muda nijifikirie zaidi.
siri, siri, siri za uchawi. Nimepewa siri, siri, siri za uchawi.
Unajua mjukuu wangu, uchawi ni siri. Yeye kama anataka kutoa siri zetu za kichawi, tutamuonyesha.
Lakini unajifanya uelewi. Sasa ukiendelea kunifuatilia nitakupiga lagusa, achia twende kwao, au uchague jingine, rudisha nyuma twende kwa kipa tujifunge tushike kichwa. Naomba uchanganye makalio nya isigande.
Kamdomo katakuponza. Sisi huwa hatuongei sana. Maneno kidogo, vitendo kwa wingi. Sasa wewe endelea. Kitakachokukuta hizo kelele zitaisha. Natoka. Timiza agizo nilokueleza.
Siri, siri za uchawi. Siri, siri za uchawi. Siri za uchawi hasimuliwi jirani. Siri za uchawi hazisemwi mtaani.
Shikamoo bibi.
Wewe unamfahamu huyu?
Hapana.
Naomba maji.
Yaliyosomeka mnatakiwa mjue maana yake, na maneno hayo ndio yalobeba siri mnayoitafuta.
Nisikilizeni wajukuu zangu, kuna baadhi ya wenzetu wamekipata kile kitabu, na kwenye kile kitabu ndio kuna siri zote za uchawi. Sasa basi, fanyeni haraka sana mkachukue kile kitabu.
Na atakayefanikiwa kuzijua siri hizo anaweza kufanya uganga usiwepo ama uchawi usiwepo. Kwa hiyo pia inatakiwa kukilinda iko kitabu kisiingie kwenye mikono ya watu wabaya.
Siri, siri za uchawi, siri, siri za uchawi, siri za uchawi hasimuliwi jirani, siri za uchawi hazisemwi mtaani. Siri, oh mama, siri.
Hawajakisoma na kukielewa. Wakisoma kikielewa, sisi tutapata tabu. Mnanielewa wajukuu zangu?
Sawa kiongozi, tumekuelewa. Kwa kuwa 47 ya kichawi haijawahi kuwatupa wauni wake, tafanya juu chini tukakuletea hicho kitabu.
Nikipata hicho kitabu nitapata ramani zote za kitambaa cheupe na Coco Beach. Kidimbwi.
Inaonekana hali sio shwari. Ngoja tuangalie tujue kinachoendelea.
Hali ishakuwa mbaya.
Inaonekana dhahiri kuwa anafanya tambiko la mwisho la kuweza kumaliza kumuua yule mtoto.